Lakini hata hivyo sisi Waislamu hatutakii kumwanza mtu vita, na lazima hata kama hakuna adui mipakani kuwe na wanajeshi wanaitwa almurabitun. Sawa, mipakani kule kunakuwa na majeshi ambayo yanalinda dola ya Kiislamu, nchi na mali zao. Hawa wanaitwa murabitun, na ndio hawa ambao Omar aliuliza, akamuuliza mwanawe kwamba mwanamke anaweza kukaa mbali na mume kwa miezi mingapi? Akavumilia, akamwambia miezi minne. Kwa hiyo ikawa Omar anawabadilisha watu kule kwenye kulinda mipaka, miezi minne au sita, kundi hili linarudi linakwenda kundi lingine. Miezi minne au sita, kundi hili linarudi linakwenda kundi lingine. Sisi tunaelewana? Na sisi tunashangaa mtu anaoa leo alafu kesho anaenda Ulaya au anaenda Omani au anaenda wapi, miaka minne, wengine miaka sita. Umemwacha binti wa watu. Kwa nini ukwenda kwanza kutafuta alafu urudi? Kama unakwenda kukaa miaka yote hiyo, si uende naye bwana? Kakae miezi sita, tengeneza utaratibu, mchukue nenda naye. Sasa hizi ndoa hizi za watu kuwa wanasafiri wanakaa muda mrefu, mnawapa mashehe maswali mengi, wajibu kwa niaba yenu, kitu ambacho si sawa. Mwanamke hataki kukaa mbali na mumewe zaidi ya miezi mingapi? Zaidi ya miezi minne, sana ikizidi miezi sita. Miezi minne, na ndio ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja kwenye Qur'an. Wale ambao wamewaambia wake zao, walladhina yauluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhuri fa in fa'u, wale ambao wameambia wake zao kwamba sintokugusa, una hasira na mke wako, sintokugusa, sheria inasema isivuke miezi minne uwe umemgusa huyo mkeo, kama una hasira, lakini asivuke miezi mingapi? Minne. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wakiacha kiapo chao wakakutana na wake zao, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Wa in azamu talaqa, wakiwa wamekusudia kwamba kumwapa huku ndio kumpa talaka, fa inna Allaha samiun basir au samiun alim. Mimi sio hafidh kuonyesha Mwenyezi Mungu anasema kabla ya miezi minne akikutana naye, fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu anafurahi na atakusamehe. Wa in azamu talaq, ikiwa utaazimia talaka, akusema ghafurur rahim, hawezi kuwa talaka, Mwenyezi Mungu hawezi kusema ghafurur rahim. Talaka sio kitu kizuri, sisi tumeelewana? Talaka si kitu kizuri. Kwa hiyo wa fi sabilillah, na wapiganaji jihadi, wapiganaji jihadi, lakini wapiganaji hao wawe wametoka kwenye dola ya Kiislamu, sio kikundi cha watu. Yaani hawezi kujitengeneza hapa Tanzania au wapi, kikundi cha watu 200 300 wanasema sisi takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Hawa hawaitwi mujahidina, hawaitwi mujahidina. Ili wawe ni mujahidin, iwe ni dola ya Kiislamu ambayo dola hiyo ndio imetangaza vita, dola ndio imetangaza, dola ndio imetangaza vita. Wewe unatangaza vita kwenye ardhi ya watu wengine.
Sasa utakanyaga ardhi gani? Utabaki wapi? Ngome yako iko wapi? Silaha zikikuishia unapata wapi? Sasa wewe watu 200 300, nyie mkizungukwa tu msifanye chochote, mkizungukwa tu hivi pap, miezi 6 mtakufa njaa. Mtakufa njaa kwa sababu hakuna maji yatakayokuja wala chakula kitakachokuja. Kwa hiyo mtatumia zile silaha mlizokuwa nazo, watu wanahesabu tu risasi zinazopigwa ngapi hizo, wanaona tayari bunduki ile ishaishiwa ile, yani hata kukupigeni hakupigeni, wanakuja wanakokoteni kama kuku tu, ta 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 ta, twendeni. Unapigana wewe uko kwenye ardhi yako ya akhi. Ukiwa kuna idadi ndogo ya tika almadad, idadi ya wanajeshi ikiwa ndogo, imamu anatuma kikosi kingine cha kuongeza nguvu. Chakula kimeisha, kinatumwa chakula. Silaha zimeisha, zinatumwa silaha. Lakini hivi tu ili haliwezi kuitwa jeshi la Kiislamu hata siku. Kwa hiyo wanajeshi watapewa hata kama ni matajiri, ni madhali ni wanajeshi watapewa. Wabni sabili, mtu wa mwisho kabisa katika mafungu manane ni msafiri. Msafiri naye amewekewa sehemu ya fungu la zaka. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri, kwa sababu hii dunia ili maisha yaende lazima watu wasafiri. Toka zamani mpaka leo, ili maisha ya watu yaende vizuri lazima watu wasafiri, kwa sababu watu wasiposafiri watapungukiwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo usafiri ule, kuna bidhaa zinatoka huku zinakwenda kule, kuna bidhaa zinatoka huku zinakuja huku. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo leo hata ukifika pale Mbezi pale, kwa siku zinaondoka basi zaidi ya 500 pale zinazokwenda mikoani na nchi jirani. Ni watu wao wanasafiri kila siku. Wewe itokee tu gari moja imeziba njia masaa mawili tu, utaona huo mnyororo huo, ndio utajua kama kuna watu wanafanya nini, wanasafiri. Na kila mmoja anasafiri kwa daraja yake. Yaani wewe ukienda kwenye mabasi watu wamejaa, ukienda kwenye treni watu wamejaa, ukienda kwenye maroli watu wamejaa, ukienda kwenye ndege watu wamefanya nini? Kila mmoja anasafiri kwa raha zake mwenyewe, anachagua usafiri wake. Lakini kote huko kuonyesha kwamba wasafiri ni wengi, kote huko utakuta watu wamejaa chungu mzima. Kwa hiyo kwa dharura hiyo kwamba msafiri anaweza akakatikiwa na safari wakati wowote, anaweza akatekwa akachukuliwa vitu vyake vyote na majambazi. Sawa. Usafiri wa zamani ulikuwa ni safari wa kupita maporini, anaweza akakurupushwa na wanyama wakali akaacha mizigo yake hapo, kakimbilia kwenye majumba ya watu vijijini mle, na zaka mpeni aendelee na safari yake, kwa sababu zaka ni fungu la lazima, atapewa aende na safari yake. Sawa. Mimi nimeikuta misikiti ambayo ndani kuna nyumba za kulala wageni. Misikiti kama hivi kunakuwa na vyumba viwili. Kama kuna mgeni kaja, hana mwenyeji, hana nani, anakuja msikitini hapa, kuna godoro, kuna nini, kuna kila kitu, analala pale, wanamfanyia utaratibu, kesho anaendelea na safari yake. Lakini misikiti ya siku hizi imekuwa ya uchoyo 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 uchoyo. Kwa hiyo hii ni haki ya msafiri kupewa zaka, msafiri ambaye amekatikiwa na safari. Na katika madhehebu ya Imamu Shafi, hata kama kule kwao yeye ni tajiri, Usije ukasema huyu jamaa si wa Mwanza huyu, yule milionea kule Mwanza, hapa amekuja hapa ni fakiri, hapa ni msafiri, hana kitu, mpeni aende. Tunasema hivi kwa sababu zamani hakuna mabenki, hakuna mtu anayetembea na kadi za benki, hakuna miamala ya kifedha ya simu. Lakini leo ni kitu kigumu, leo ni kitu kigumu mtu kuwa kwamba ana pesa alafu akasema mimi nimefika hapa nimeshindwa. Leo imekuwa ni kitu kigumu, kwa sababu kwa njia yoyote ile utapata pesa yako tu na utakwenda. Kwa hiyo teknolojia imerahisisha baadhi ya mambo. Kwa hiyo haya ni makundi manane ambayo yanapewa zaka. Sawa? Anasema wala yuktasaru ala akali min thalathatin min kulli sinfin. Sasa katika madhehebu ya Imam Shafi anasema kila kundi wasipungue kupewa zaka watu watatu. Kila kundi katika hayo makundi manane katika madhehebu ya Imam Shafi wasipungue kupewa watu watatu. Kwa hiyo kama kuna maskini, yani kwa mfano yakusanyike makundi yote manane, kwa uchache kila kundi wapate watu wangapi? Watatu. Kwa hiyo akiwa makundi yote mafakiri utawapa watatu, maskini watatu, sawa, isipokuwa alamilina wanaofanya kazi ya kukusanya, sio lazima wawe watatu, kwa sababu anaweza kuwa mmoja tu, sawa. Na yeye amesema illa alamila, isipokuwa yule ambaye anayekusanya. Ila alamila, isipokuwa yule anayekusanya, sio lazima wawe watatu, anayekusanya anaweza kuwa mmoja, lakini makundi mengine yote angalau wapewe watatu. Lakini wapo baadhi ya wanazuoni katika madhehebu ya Imam Shafi anasema sio lazima kupewa watatu, hata akipewa mtu mmoja inatosha. Akipewa mtu mmoja inatosha. Anasema wa khamsatu la yajuzu dafuha ilaihim, na watu aina tano hairuhusiwi kuwapa zaka. Watu aina tano hairuhusiwi kuwapa zaka. Alghaniyu bimali au kasbi, mtu aliyejitosheleza ana kipato kinachojitosheleza mahitaji yake, huyu haruhusiwi kupewa zaka. Sawa? Au kasbi, au ana kitega uchumi ambacho kinamletea mahitaji yake tosha. Kama anafanya kazi, ana mshahara ambao unatosha matumizi yake, au anafanya biashara anapata pesa ambayo inatosha matumizi yake, bimali au kasbi. Sawa? Huyu hapewi zaka, la yajuzu. Wal abdu, na mtumwa. Mtumwa hapewi zaka kwa sababu kumpa zaka mtumwa ni kupoteza. Kisheria mtumwa hamiliki, kila anachomiliki mtumwa hiyo ni mali ya nani? Ya yule anayemiliki. Kila anachomiliki mtumwa ni mali ya yule anayemiliki. Kwa hiyo mtumwa hapewi zaka kwa sababu ni kupoteza bure. Wa Banu Hashim, na Banu Hashim, kabila la Banu Hashim analotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Banu Muttalib, na Banu Muttalib. Makabila haya mawili kwa Makuraishi hawapewi zaka.
Makabila yote yaliyobaki yatapewa, lakini mawili Mtume ameyaondoa, akasema hawa Banu Hashim na Banu Muttalib walikuwa bega kwa bega na sisi kwenye ujahili na kwenye Uislamu. Wakati Makuraish wamewafungia karantini maswahaba kwamba hakuna kuwauzia, hakuna kununua, hakuna kuoa, wakawafungia fi shi'bil hajun. Wamekaa maswahaba na Mtume pale mpaka wameanza kula majani yani ya mti, mpaka maswahaba wanasema mtu akinya akienda haja kubwa inatoka kama mavi ya mbuzi. Waliokuwa wanawapigania ni hawa Banu Hashim na Banu Muttalib, wanagombana na wenzao kwamba kama mmewafungia wale basi mmetufungia na sisi. Kwa hiyo Mtume akasema hawa ni wenzetu wenye ujahili na wenye Uislamu. Kwa hiyo wamekuwa masharifu, hawali hawapokei zaka. Sawa. Walkafiru, na kafiri ambaye si Muislamu naye hapewi zaka. Sasa ule mtindo wa mtu badala ya kufuata utaratibu wa kutoa zaka, yeye anakaa nyumbani kwake pale, watu wanapita na hapa bahasha 50,000 50,000, hajui Muislamu huyu sio Muislamu, yeye anawapa 50,000 50,000 50,000 50,000 50,000 50,000 50,000 50,000. Wewe kafungue mbele huko, shauri yako mwenyewe. Ile si sawa, si sawa, kwa sababu zaka ni nguzo. We kama unatoa sadaka za kawaida mpe yoyote, Muislamu asiyekuwa Muislamu, we mpe tu. Lakini zaka ni nguzo. Nguzo ina utaratibu, hakuna nguzo isiyokuwa na utaratibu, kuanzia swala mpaka haji. Hizi ni nguzo, kwa hiyo zina utaratibu. Kwa hiyo huwezi kugawa tu, anakuja mtu sio Muislamu au unampa zaka, la. Wal kafir hapewi zaka. Waman talzamu almuzaki nafaqatuhu la yajuzu daf'uha ilayhim bismi alfuqara wal masakin. Waman, na mtu yoyote yule, talzamu almuzaki, inalazimika kwa anayetoa zaka, nafakatuhu, kumlisha mtu yoyote yule ambaye wewe unayetoa zaka una jukumu la kisheria la kumlisha, la yajuzu dafuha ilaihim, hairuhusiwi kumpa zaka. Na jana niliwataja, huwezi kumpa zaka babako kwa sababu inakulazimu umlishe. Huwezi kumpa zaka mwanao kwa sababu inakulazimu umlishe. Huwezi kumpa zaka mama yako kwa sababu inakulazimu umlishe. Mama hawezi kumpa zaka mwanawe kwa sababu inamlazimu amlishe. Huwezi kumpa babu na babu wa babu wa baba yako. Huwezi kumpa bibi na bibi wa bibi wa baba yako, wala wajukuu zako huwezi kuwapa zaka, kwa sababu wajukuu unalazimika wewe kuwalisha. Sawa? Mke wako huwezi kumpa zaka kwa sababu nafakatuha alaika, matumizi yake yako juu ya mume. Sawa? Lakini huwezi kuwapa bismil fuqara wal masakin, huwezi kuwapa kwa jina, kuwapa kwa sababu ni mafakiri au maskini. Huwezi kuwapa kwa sababu hizo mbili. Sababu hizo mbili hazikufanyi uwape zaka watu wote ambao wewe unalazimika kuwalisha. Sawa? Lakini ami yako, baba yako mkubwa au mdogo, unaweza kumpa, kwa sababu baba yako mkubwa au mdogo wewe ulazimiki kumlisha. Yeye ana watoto wake ambao wanalazimika kumlisha yeye.
Sisi tumeelewana? Wewe lazimiki kumlisha baba yako mdogo au mkubwa, lakini baba yako mzazi lazima, mama yako mzazi lazima, wewe baba wanao lazima, wajukuu zako lazima. Sisi tumeelewana? Sasa shekhe anasema huwezi kuwapa kwa jina la fakiri au maskini, lakini unaweza kuwapa zaka kwa mlango mwingine kama wanadaiwa na wewe hela ya kawaida kumlipia lile deni huna, lakini unayo zaka. Mkeo unaweza kumlipia deni, baba yako unaweza kumlipia deni, mama yako unaweza kumlipia deni, mjukuu wako unaweza kumlipia deni. Lakini algharimin sasa huku unawalipia kwa sababu ni wadaiwa. Huwezi kuwapa zaka kwa sababu ya ufakiri na umasikini, kwa sababu wewe ndio unatakiwa umalize ule ufakiri wake na umasikini. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hao ni watu ambao wanaopewa zaka na wale ambao wasiopewa zaka.